Gavana wa Tana River Dhadho Godhana ametoa wito kwa viongozi wa kisiasa kwenye Tana River kukumbatia na kunadi mpango wa vijiji vya kisasa almaarufu Village Clusters kwa wakazi ili kuwashawishi kuhamia katika vijiji hivyo salama na mafuriko. Gavana amepongeza hatua ya mwakilishi wadi ya Garsen Central Masha Boru kuunga mkono mpango huo hadharani siku ya Jamhuri, akisema wakati umewadia sasa kwa wanasiasa kuunga mkono mpango huo utakaosuluhisha athari za mafuriko za mara kwa mara zinazowakumba wakazi kila msimu wa mvua.
Serikali tuna mipango mizuri, lakini mara nyingi tunapata changamoto. Na leo na furaha sana Mheshimiwa Masha Boru, one of my opponents, mtu ambaye amenipinga throughout, amekubali leo ya kwamba kwa mara ya kwanza anamuunga mkono gavana kwa sababu ya mpango wa cluster. Mheshimiwa Masha, umeongea jambo msingi sana ya kwamba you want all these people to be settled. It will take us a lot of time and resources to plan for clusters. It will require a lot of money to plan for all these clusters in Garsen. Until you go to settle, it will be a long process which will require the assembly again kuweka pesa for the Department of Lands to hire interns and vitu zingine ndio wafanye hiyo kazi yote ya cluster program. Is a whole big exercise. How I wish then you pass that budget, we get some more money, ndio tuendelee na hii process ya spatial planning for clusters. And lastly, if the assembly, because I have never had a leader in Tana, not senator, no women rep, no MP, no MCA has ever stood firm to say the cluster program is a solution. Today we've had one. How I wish all of you now become cluster ambassadors. Mushikane kuanzia senator, you form a team of politicians. Na mzunguke hii county mkihubiri tu cluster, cluster, cluster.
Mkuu huyo wa kaunti ameendelea kutoa wito kwa wakazi wa Tana River wanaoishi katika sehemu zilizo kwenye hatari ya kusombwa na mafuriko kuhamia katika sehemu salama, akionya kwamba msimu wa mvua ungali mrefu na athari zake huenda zikaongezeka, huku tayari maelfu wakiwa wamefurushwa makwao.
Sasa kina mama, mimi nawaomba kabisa na vijana, tokeni huko kwa mafuriko, wacheni wazee wakae kule, watatufuata baadaye. Lakini haina haja ya kukaa huko ati kila siku unangojea serikali, serikali, serikali. Tayari nimesema hapa ya kwamba watu wa Meteorological Department wanasema kuna hatari mbele. Sasa usingojee hatari ya mbele, hama utuachie mzigo wa sisi kukusaidia.
Gavana amekuwa akitembelea baadhi ya wakazi waliotorokea katika vijiji salama na kuwashawishi kusalia humo, serikali ikiendelea kupangilia zaidi utekelezaji wa mpango huo ambao anasema ndio suluhu ya kudumu dhidi ya mafuriko na athari zake katika kaunti ya Tana River. Dennis Maithia, KYTV, mjini Hola, kaunti ya Tana River.